Karibu sana kwenye ibada ya leo. Ibada ya leo, ndugu yangu unayenisikia muda huu na majira haya, niko na mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya kueleza habari za Mungu. Na kwa nini tunaeleza habari za Mungu? Kwa ajili ya kuponya roho za watu. Na kitu cha leo ambacho natamani nizungumzie kwa njia ya YouTube, nataka nizungumzie habari ya Freemason. Freemason ni nini? Na kwa taarifa ambazo huwa napata ya kwamba ukitoa taarifa za Freemason au ukitoa siri za Freemason wanakuua, wanakufyekelea mbali. Sasa mimi kwa sababu huwa nawaita Freemason ni mende, nimeanza kuhubiri mitaa kwa mitaa, vijiji kwa vijiji, kata kwa kata, mikoa kwa mikoa. Leo nimeingia YouTube. Nataka huku kuenda ikawa huko haijawakuta. Na ndio maana leo nimefika mpaka YouTube. Lengo kubwa la Mungu anataka kuiponya roho ya mtu inayepotea. Freemason ninawaita ni mende, mashetani naita ni kunguni, majini naita ni viroboto, wachawi ni ufagio usiokuwa na manyoya. Nasema ya kwamba hawana cha kunifanya, cha msingi wamrejee Yesu awasaidie. Yesu ndiye Mwokozi. Wakati huu natamani mtumishi wa Mungu asome maandiko. Atakaposoma maandiko, msikilize kwa makini sana. Soma mtumishi wa Mungu.
Nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, nitaanza mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho,
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho
kutakuwako nyakati za hatari,
kutakuwako nyakati za hatari,
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
maana watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe,
wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha. Kama leo watu wanavyojali fedha, hawataki kusikiliza sauti ya Bwana, wanasikiliza fedha.
wenye
Hata makanisani wanaangalia matajiri, wanawapa vyeo matajiri, lakini masikini hawawathamini kwa sababu hawana kitu. Lakini wakiona mtu ana gari, ana machumba, ana fedha kwenye makaunti, ndio wanampa uongozi. Na ndio maana leo mpaka huduma za Mungu zinakuwa kama ni danguro, kwa sababu wanaleta fedha kwenye nyumba ya Mungu, wanaleta upenda fedha kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni ya watu wote, masikini, matajiri, waliyesoma, wasiyesoma, wote, tajiri na masikini, wote ni mali ya Mungu, wote ni watu wa Mungu. Soma mtumishi wa Mungu.
wenye kujisifu,
Wenye kujisifu,
wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao,
Wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Leo watu wanatoa kafara wazazi wao. Wazazi wao wamewazaa, wamewalea, wamewasomesha mpaka leo wamekuwa na majina makubwa sababu ya wazazi wao. Mama yako asingekubeba wewe miezi 9, ungelizaliwa leo? Baba yako asingekusomesha, asingeshirikiana na mama yake wakakusomesha, leo ungekuwa hapo ulipo. Lakini leo umekaa na mganga, si umeenda Freemason wakupa masharti, wamesema umtoe mama yako, kweli umetoa kafara mama yako, umebaki mwenyewe. Haya, tuone mara ya pili utatoa nani? Baba yako umetoa kafara, watoto umemaliza, umebaki mwenyewe, utatoa nani sasa? Hukumu iko pale pale na mateso unaendelea kupata. Una magorofu na kufa, unaachia majirani. Wewe una akili nzuri? Alafu watu wanasema, ambao watu wanabeba makopo barabarani wanasema hawana akili nzuri. Hivi mtumishi, kati ya mtu ambaye anaua mama yake na mtu ambaye ni kichaa analala kwenye madambo ya takataka, hivi ni yupi ambaye hana akili nzuri? Ni yupi ambaye hana akili nzuri? Kati ya mtu ambaye analala kwenye madambo ya takataka, anakula mikate waliotupa kwenye madambo, na mtu ambaye anaua mama yake, anaua baba yake, anaua mtoto wa kumzaa mwenyewe ili apate umaarufu, apate cheo, apate gari, apate nyumba. Kuna faida gani endapo utakuwa na nyumba ya kumwaga damu? Kuna faida ipi ya kutembelea gari nzuri kwa kumwaga damu ya mama yako, kwa kumwaga damu ya baba yako? Ziko faida zipi? Mwafrika, mwanadamu, hebu sikiliza kwa makini sana, na hili neno leo likakuponya kwa jina la Yesu. Endelea mtumishi.
wasio na shukrani,
Wasio na shukurani wameshindwa kumshukuru Mungu, wanashukuru miungu. Wewe majini yanakupa uzima wewe, mashetani yamekupa uzima wewe. Watu wameshindwa kumpa shukurani Mungu ya kwamba Mungu asante kwa wema na fadhili zako, lakini wamekwenda kushukuru mashetani, wamekwenda kushukuru majini. Wanakwenda usiku saa 6 wanayasujudia masanamu, wanasujudia majini. Asante, asante kwa mapepo.
Kwa jina la Yesu. Nasema ya kwamba shetani na uharibiwe na kazi zako ziendelee kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Wasio safi, wasiowapenda wakwao.
Wasiowapenda wakwao. Leo nazungumzia wasiowapenda wakwao. Kwa nini wasiowapenda kwao? Nimesema kuna wachungaji, wapo manabii, mitume, ndani ya kanisa lake ana watu wengi, lakini kuna watu masikini wapo ndani ya kanisa. Lakini ukiingia kwenye akaunti ana mabilioni ya fedha. Ukiingia kwenye usafiri anatembea usafiri wa mabilioni ya fedha. Ukiangalia nyumba anaishi ya mabilioni ya fedha. Ukiangalia watoto zake wanasoma kwenye shule za mabilioni ya fedha. Lakini angalia watoto alionao ndani ya ile kanisa. Angalia watu wanaochunga ndani ya ile kanisa, anayewatangazia habari ya kuinuliwa, wote ni masikini. Unaangalia watu wanahangaika, wamekamatwa na masikini. Kuna watu ni kweli matajiri ndani ya ile kanisa, lakini kuna watu ni masikini, wanahangaika, hawana msaada. Hawa hawa bado wametangaziwa kwamba kuna unatakiwa ufanye 1 2 3. Nataka nikwambie mchungaji, nataka nikwambie nabii, nataka nikwambie mtume, nataka nikwambie mwinjilisti, nataka nikwambie askofu. Ndugu zangu mnayenisikia, tuache kugeuza makanisa ni biashara. Tuache kugeuza makanisa ni upotofu. Tuache kugeuza makanisa ni utekaji wa fedha za watu. Tufanye makanisa kuwa ni uponyaji wa roho za watu. Tufanye makanisa kuwa ni dawa ya kutibu makosa ya watu. Tufanye kuwa wokovu upo mpaka leo. Tufanye kuwa Yesu mpaka leo anahubiri amani. Tufanye kuwa Yesu mpaka leo yupo anahubiri habari ya haki. Soma ile Timotheo inayozungumzia habari ya mapepo. Nyakati za mwisho itakuwaje?
Nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, nitaanza mstari wa kwanza. Basi Roho anena wazi wazi,
Basi Roho anena wazi wazi
ya kwamba nyakati za mwisho,
ya kwamba nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo,
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Leo watu wengi wanasikiliza mafundisho ya mashetani. Soma maandiko, sio Johnson anasema. Soma maandiko, maandiko ya Mungu yanasema nyakati za mwisho watu watatekwa na maroho ya kipepo. Watu watatekwa na Freemasoni, watu watakamatwa na 666. Leo 666 inatenda kazi, lakini watu bado hawajajua kama inatenda kazi, na imeingia mpaka makanisani. Watu leo hawahitaji kuhubiriwa kweli, wanataka kuhubiriwa habari ya uongo. Soma mtumishi wa Mungu.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe,
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Yaani, kwa nini anasema wakichoma dhamiri zao moto? Maanake roho zao zinawahukumu ya kwamba kwa nini mnasema watu wakanyage mafuta wakati si mimi Mungu? Kwa nini watu mnawapa mafuta wanywe? Kwa nini watu mnawapaka mafuta alafu mnasema watu watoe fedha wakati si mimi Mungu? Wakati si mimi Mungu niliyowatuma mfanye hiyo kazi. Kwa nini mnadanganya kwa jina la Yesu wakati hii kazi mmejipa nyinyi, wakati hiyo kazi amewapa shetani, alafu mnadanganya mnasema mwamini Mungu, alafu mnasema mwamini Yesu Kristo, wakati sio Yesu ila bali liko pepo. Kuna majoka makubwa mmeweka ndani ya madhabahu zenu, yana hema, yanapuliza watu wanaanguka, wakati sio kusudi la Mungu. Mwanadamu unayenisikia, tega sikio kwa makini, wakati nakaribia kumalizia, na likusaidie hili neno la Mungu, na liponye roho yako. Malizia mtumishi wa Mungu.
wakiwazuia watu wasioe,
Wakiwazuia watu wasioe wala watu wasiolewe, wakiwazuia watu wasioe wala watu wasiolewe, wakiwapa misingi ya ajabu, wakiwapa masharti ya kwamba ukioa utakufa, ukiolewa utakufa, ukioa utakutoa kafara, ukiolewa utakutoa kafara. Ndio maana watu hawaoi wala hawaolewi. Shetani amekamata maisha ya watu, shetani amekamata ulimwengu. Mwanadamu unayenisikia, nataka nimalizie niseme hivi: uwe ni mchungaji, uwe mtume, uwe nabii, uwe mshirika, uwe msharika, uwe umeokoka, uwe hujaokoka, leo mrejee Yesu, atakusaidia. Na wewe ambaye bado hujaokoka, upo nje ya Yesu Kristo, okoka leo, mfate Yesu, atakusaidia. Mwishoni hapo nitaacha namba yangu ya simu. Wakati huo nazungumza ya kwamba yuko Yesu atakusaidia, yuko Yesu atakuponya. Nasema Freemason ni mende, majini ni mende, shetani ni mende, na hawana cha kunifanya. Wachawi ni viroboto na hawana cha kunifanya. Cha msingi mrejeni Yesu aliyekuja kuokoa maisha yenu. Cha msingi mrejeni Mungu anayejua kutuumba, aliyetuumba. Mrejeni Mungu, atawasaidia.
Hukumu inayokuja inatisha kama moto. Hukumu inayokuja itariza wengi. Hukumu inayokuja itariza wengi. Mungu wa mbinguni akusaidie na kutakia mabadiliko mema ya ulimwengu wa kiroho, ya ulimwengu wa kimwili, mabadiliko mema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki na kuombea sasa wewe ambaye unaumwa, na kuombea kwa jina la Yesu, sio na kuombea kwa jina la mafuta, sio na kuombea kwa jina la maji, na kuombea kwa jina la Yesu. Yesu, mahali ambapo unaona panauma, weka mkono wako, halafu yuko Yesu leo anakwenda kuachilia nguvu yake. Yuko Yesu leo anakwenda kuachilia uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo, mtu yeyote ambaye atakuwa anasikiliza haya mahubiri, Yesu ukaachilie uzima, ukaachilie nguvu yako, ukaachilie uponyaji, ukaachilie damu yako ikamiminike muda huu na majira haya, na achilia utakaso ndani ya maisha ya watu, ndani ya maisha ya Watanzania, ndani ya maisha ya kila mtu anayesikiliza muda huu na majira haya. Na wale ambao wameacha njia yako wanaenda kinyume, Yesu uwarehemu, ubadilishe maisha yao, wakurejee leo, iwe manabii, iwe mitume, iwe wachungaji, wainjilisti, iwe watu wa kawaida, Yesu warejeshe kwa damu yako Kristo, wakusaidie. Na mimina uzima, pokea uzima unaotoka kwa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na ukawe mzima muda huu na majira haya. Amen.